Ya ufunguzi wa mashindano yetu ya mawizara, shirika na taasisi za serikali hapa Zanzibar. Kwa hiyo mashindano haya ni sehemu ya sherehe zetu za mapinduzi ya miaka 60. Kwa hiyo tuna activity nyingi kwa kweli mara hii. Kwa hiyo mashindano yetu haya tunategemea kuanza tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024 na tunategemea kumaliza tarehe 20 mwezi wa pili, kwa sababu mashindano haya kama mwaka jana tulikuwa tunaanza kufanya kwamba sasa tofauti na zamani tutafanya upande wa Unguja, tutapata bingwa wa Unguja, alafu mashindano haya pia tutafanyika upande wa Pemba, tutapatikana bingwa wa Pemba, alafu huko mbele tutakuja kukutana kutafuta bingwa wa Zanzibar. Tulifanya hivyo mwaka jana na tulifanikiwa vizuri, kwa hiyo nayo tunaendeleza hilo, ndio maana utaona tarehe inaongezeka mbele. Na tukumbuke tu kwamba mashindano haya huu ni mwaka wake wa 5 kutoka yameasisiwa. Timu ambazo zitashiriki au taasisi ambazo zitashiriki katika mashindano haya kwa jumla zipo 24. Kati ya hizo kuna taasisi 22 ambazo za serikali na 2 taasisi za binafsi. Tulipata kawaida tulitumia inakuwa ni taasisi au mashirika ya mawizara ya serikali, lakini tumepata maombi ya wenzetu wa taasisi binafsi, tukaona ili kuweka mambo yetu sawa, kwa sababu tuna makundi yetu ambayo tutazungumza baadaye, ndio walituomba tukakubali kuwaingiza. Lakini michezo ambayo itachezwa katika mashindano haya, kwanza itakuwa ni mpira wa miguu kwa wanaume, pia tutakuwa na mchezo wa riadha mbio fupi, lakini tutakuwa na mchezo wa netball kwa maana ya mpira wa pete, na mwisho tutakuwa na mchezo wa kuvuta kamba ambao utakuwa na wanawake na wanaume. Kisha tutapata bingwa ambaye tunamtaka. Upande wa zawadi tutakuwa na fedha taslimu kwa wale washindi, tutakuwa na jezi, mpira pamoja na medali. Uwanja utakaotumika katika mashindano haya ni uwanja wa Mao Zedong, Mao A na Mao B. Na iwapo patakuwa na changamoto, basi tuna uwezo wa kutafuta sehemu nyingine katika viwanja vyetu ambavyo tumevifungua hivi karibuni. Lakini kwa mpango wa sasa kwanza ni viwanja hivi wa Mao A na Mao B. Katika upande wa mpira wa miguu tutakuwa na makundi manne, A, B, C na D, na kila kundi litakuwa na timu 6. Na kama mtaruhusu, naweza kuwatajia hayo makundi na timu zake. Na kundi la kwanza ambalo ni kundi A, tutakuwa na timu ya tawala za mikoa ambaye huyo ndio bingwa mtetezi alishinda mwaka jana kwa Unguja na pia akashinda pia kwa Zanzibar. Alafu tutakuwa na timu ya mahakama, timu ya kilimo, ZBS, ZURA na ofisi ya manunuzi. Lakini kundi B tutakuwa na Wizara ya Fedha, ZECO, Wizara ya Ujenzi, Hospitali ya Kitogani, ZRA na Wizara ya Afya. Kwa upande wa Group C tutakuwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Ofisi ya Makamu wa Pili, Ofisi ya Makamu wa Pili, Mnazi Mmoja Hospitali, Uchumi wa Bluu pamoja na kampuni ya Dnata ambayo inafanya shughuli zake pale katika uwanja wa ndege hapa Zanzibar. Na Group D kutakuwa na bandari, Wizara ya Ardhi, Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali, TRA, PBZ na Zanzibar School of Health. Haya ndio makundi yetu manne ambayo yatashindana katika mchezo huu wa mpira wa miguu. Kama nilivyozungumza na upande wa Pemba nako mashindano haya yanafanyika na wenzetu kule wameshaanza. Kwa hiyo atakipatikana bingwa tutasubiri na bingwa hapa ili tuweze kucheza fainali. Kwa michezo yote ambayo tumezungumza.
Washindani wa michezo hiyo mingine. Wadhamini wetu ukiacha serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, lakini na ndugu zetu wa shirika la bima la taifa NIC wametusaidia katika upande wa zawadi, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine tumesaidiwa na Wizara ya Uchumi wa Bluu, na hapo nyuma nafikiri mnaona wafadhili hao, lakini wafadhili wetu ni wakubwa ni wawili ukiacha serikali. Lakini Uchumi wa Bluu yeye ana taasisi zake, kwa hiyo msije mkaona kwamba kuna wafadhili wengi, lakini wote ni vitoto vya Wizara ya Uchumi wa Bluu. Kwa hiyo wameamua kuviweka hapo vyote, tumetusaidia na tunawashukuru sana kwa msaada wao. Kwa hiyo ufunguzi huu wa tarehe 17 utafanyika katika uwanja huu wa Mau, katika uwanja wa Mau A, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Shabani, naibu waziri wa wizara inayohusika na maji, nishati na madini. Lakini muda wa mechi utakuwa ni saa 10. Kwa hiyo shamra shamra zitaanza mapema hapa kuanzia saa 8 na kuendelea, na mechi yetu itafanyika hapa. Mechi hiyo ya ufunguzi itakuwa ni baina ya ofisi ya mahakama pamoja na Wizara ya Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, ambao hawa tukumbuke kama ndio walikuwa mabingwa watetezi. Kwa hiyo bingwa mtetezi anacheza dhidi ya mahakama kesho. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wote waje kwa wingi kuhudhuria katika mechi hizi zote kuanzia kesho na kuendelea, ambapo mechi zitakuwa katika viwanja vyote vya Mau, ukiacha mechi moja ya kesho ya ufunguzi. Tuje kwa wingi tushangilie timu zetu. Nitoe wito kwa wizara zote ambazo zimeshiriki mashindano haya, taasisi 24, naomba kesho timu zote na viongozi wao tunatakiwa tumuunge mkono Mheshimiwa Naibu Waziri ili kufungua mashindano yetu. Ni vyema tuja tukaona ufunguzi wetu, lakini vile vile na ufungaji wetu. Na wananchi wenu waombe waje waangalie mashindano haya. Hakutakuwa na kikwazo chochote, waje watazame mpira, waone wafanyakazi wenzao, viongozi wa taasisi zao na wengine, ili kuleta umoja kama ilivyo malengo ya mashindano haya. Umoja, upendo baina ya taasisi za serikali na taasisi nyingine. Baada ya haya, naomba nitamke wazi kwamba mashindano haya ya mawizara, mashirika na taasisi za serikali kesho yanafunguliwa rasmi hapa katika uwanja wa Mau.